Wa Neema TV ni yetu sote.
Ya ujambo ndugu mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, uko nami Mr. Official Pboy, na leo tuko ndani ya nchi ya Kenya. Ndugu, popote pale ulipo, utakaposema maisha ni magumu kwako, jua kuna anayepitia zaidi zaidi yako na kuna wale wanahangaika zaidi zaidi yako. So shukuru kwa kila ulicho nacho, shukuru kwa kile kitu ambacho Mungu anachokupa. Kwa hiyo leo ninataka kusogezea story moja mbili tatu. Niko kupiga na wazee wangu hapa, niko na mzee wangu hapa, atakwenda kutuambia majina yake, shughuli yake na maisha anayopitia kwa jumla. Na popote pale ulipo, ewe mtoto wa neema, utakapotaka kwenda kumsupport baba yetu huyu, unakaribishwa. Hebu wasiliana nasi watoto wa neema, utakwenda kupata update zaidi, utakwenda kumsaidia, kwenda kusaidia mengi zaidi sana. Mambo vipi baba? Utakwenda kuongea tu. Mambo vipi?
Na mimi niko sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Omar.
Unaitwa Simon Omar. Wewe ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya mimi.
Mturkana.
Eh?
Mturkana.
TURKANA.
Sasa mzee, katika maisha yako unapitia changamoto gani haswa sana, na una familia?
Mimi sina familia, ni njaa tu ndio imeniumiza Kakuma.
Hauna mke?
Sina mzazi, wote walikufa.
Kwa hiyo mzee, nataka kutuambia kwamba katika maisha yako yote hujawahi kuoa?
Nilikuwa na mwanamke akakufia Kakuma huko. Nilikuwa na watoto wanne peke yake tu, tamani na mimi. Tano.
Na au watoto wanasoma?
Wanasoma, watatu wanasoma, mmoja ako nyumbani mdogo.
Tunavyojua kwamba nyinyi wa Kenya hamruhusiwi kufunza watoto ama kupeleka watoto katika hizi shule za hapa kambini. Je, hao watoto wanasoma shule gani?
Hao wanasoma huko ng'ambo ile shule ya ile ya Kenya, ya TURKANA ile.
Ni shule ya bure, ni shule ya bure.
Ni shule ya bure.
Kwa hiyo mzee, kwa siku unaweza unafanya kazi gani, unajishughulisha na nini haswa?
Mimi ni kuzungazunga tu, kutafuta kibarua, nitafuta 50, napatia kidogo, namna hiyo tu.
Na kwa siku unaweza ukapata shilingi ngapi katika mizunguko yako?
Inategemea vile Mwenyezi Mungu amenipangia.
Kuna siku umewahi na ukapata like 10,000?
10,000 sijawahi kupata, hata 500 yenyewe sijawahi kupata. Shilingi 200 peke yake.
Shilingi 200. Na hiyo shilingi 200 inakidhi mahitaji yako kuweza kupatia watoto chakula, familia iweze kula, inakidhi?
Mimi nanunuanga unga bakuli moja, hadi nusu na kitu kama Jumbo na Royco peke yake.
Na kitunguu.
Na kitunguu.
Kwa hiyo katika hali yako ya maisha umewahi kupata changamoto gani ile kubwa ambayo ukaregret sana katika maisha yako?
Hakuna mtu nimewahi kupata hata mmoja. Ila ni mimi tu peke yangu.
Mke wako alikufa mwaka gani?
Alikufa 2005.
2005. Kwa hiyo kuanzia 2005 hujafikiria hata kuwa na mwanamke mwingine?
Simtaki mwingine tena, afadhali kama hao watoto kwa sababu hao wote ni maskini.
Kwa sababu ni maskini. Je, mtoto wa Neema TV, popote pale ulipo, niko ndani ya nchi ya Kenya, ndani ya kambi ya wakimbizi, na leo nimekwenda kutembelea mzee wangu hapa, nenda kupiga naye story mbili tatu. Anasema changamoto anazopitia katika maisha yake, alipoteza mke wake, ana watoto. Kwa siku anapata mlo wa shilingi 200, anapata shilingi 200 na anafanya kazi ngumu sana. Kuanzia asubuhi umeshapata chochote, labda mlo ushakula?
Na kweli asubuhi hata nilikuwa naona nyinyi mkikuwa hapo, mimi nilikuwa nalala hapa tu. Lakini sijawahi kuja kwenu huko.
Umeshakula chochote kuanzia asubuhi?
Hakuna jamu kuanzia asubuhi mpaka sasa. Unaona vile mnakaa. Hata kidogo hakuna.
Hiyo at least tukikupatia hata chochote cha kukula kwa leo, unaweza ukashukuru.
Nitashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umenisaidia, lakini kunipatia nitakula hapa na huko nyumbani wale maskini nitawapelekea nini?
Kwa hiyo sisi tutakupatia kile ambacho tutakachoweza, lakini akitokea mtu yoyote atakayesema kwamba mimi nitakuwa tayari kumtafuta mzee Simon, ataweza kututafuta sisi na tutakufikishia mahala hapa. Nafikiri unapatikana hapa muda wote ule. Sasa tumeona si vibaya tukapata hata haya maandazi mawili matatu ili uweze hata kwa leo kukula mzee wangu. Ya, asante sana kwa muda wako. Tutakwenda kukufahamisha mengi zaidi endapo kutakapotokea mtu atakayeweza kusema kwamba mimi nitasapoti mzee Simon.
Hiyo ni kweli. Lazima utanisaidia ndugu yangu. Kwa sababu hapa mimi naumia sana. Sina mzazi, sina nini.
Angalia kamera hapo uweze kuambia watu neno tu moja na kuweza kushauri watu. Angalia huko unaweza kuongelesha watu.
Huko.
Ongea, kamera ndio hapo, angalia hapo, alafu uweze tu kuongea, watakuona baadaye.
Anaweza nitaambia nini?
Uambie chochote chenye unataka wakusaidie hivyo, hivyo tu.
Mimi ni Samuel Wang'ore. Na sina chochote nyumbani na ni maskini. Ambaye kama nyumbani kwa watoto wanne, tatu wanasoma, mmoja mdogo ako nyumbani. Bibi alikufa 2005. Na niko na watoto peke yake. Sasa mimi nategemea hapa tu ni kuomba kidogo wapelekea watoto ndio wakule. Na sijui kupata pesa mingi tangu niingie kwa ngoma hii. Ile 200, 300, 150 ya kuwalisha haya, lakini sina mwanamke.
So popote pale ulipo, mtoto wa Neema, ewe shabiki wa Mtoto wa Neema, ulikuwa nami Mr. Official P-Boy. Unaweza kumsikia mzee wangu, mzee SIMON, na utakapoguswa na maneno haya ya mzee wetu, enda pale YouTube, subscribe YouTube channel yetu, like and share, na ukitaka kumsupport, tafuta Mtoto wa Neema TV, tutaweza kumfikishia mzee wetu SIMON hapa.
Mtoto wa Neema TV, ni yetu sote.